Inaweza kawa tatizo ni dereva au tatizo ni chombo anachokitumia. Ni mara chache sana kumlaumu yule ambaye si dereva, yule ambaye sio chombo, yuko nje na anakutwa na ajali. Kwani dereva haruhusiwi kuendesha mpaka awe amejifunza na anazijua sheria zote na amethibitishwa ana maadili ya udereva. Na kama yuko hivyo, atajua afanye nini anapokuta mtu ambaye yuko kwenye hatari barabarani. Hata hivyo, ajali nyingi tunazoziona na kuzishuhudia zinatokana na upuuzaji wa hizo sheria za barabarani. Hii ajali iliyompata ndugu yetu, kama yule dereva aliyemgonga angekuwa na mwendo unaotakiwa mahali ambapo kuna watu, asingemgonga. Bila shaka alikiuka masharti ya mwendo, alisahau kwa muda kwamba mwendo kasi unaua, na sasa yuko kwenye orodha ya wauaji. Hakupanga pengine kuua, lakini linaanza na kupuuza masharti, basi unajikuta uko kwenye orodha ya wauaji, kusudia au kutokusudia, lakini umeua. Maisha ya mtu yamepotea. Kwa kuwa misiba hii ya ajali inatuumiza, yafaa tuseme tena na tena. Hapa zaidi ya nusu ni madereva, najua tuliomo humu zaidi ya nusu ni madereva. Tuseme tena na tena, sheria inatuelekeza, inatuongoza, tuwe wanyenyekevu na watiifu kwa sheria zinazowekwa, na tusiwe wanafiki kwenye kushika sheria, kwa kuwa pale Mbalizi muda wa mchana askari wapo na madereva wote ni wanyofu, wote wanaonekana wazuri, wanashika sheria, lakini ni wanafiki. Ikifika usiku askari wakiondoka, wasema sasa tunaweza kujiachia. Yanatokea haya sasa. Yafaa Roho wa Mungu atuguse katika nyoyo zetu. Kabla ya tukio tunaona ni umahiri kukimbia na gari. Tunapotukia tukio tunaenda kujificha. Kwa nini? Kwa nini? Sina hakika kama aliyesababisha ajali hii ameshajitokeza au bado amejificha. Sina taarifa, lakini anaenda kujificha. Watu wanabaki kuhisi ni fulani, hapana, ni fulani, hapana. Lakini ndani ya mioyo yetu kuna sauti ya Mungu inayosema umeua. Hata kama uliua zamani, umeua tu. Na ukijificha inaonyesha kwamba unajua ni kosa, na kosa linatakiwa lifuatiwe na toba. Tuwaombe sisi sote madereva kuzijali kanuni. Wengi wanaenda mwendo kasi na baadaye unagundua anapokwenda wala si mbali, pengine amekaribia kwake, lakini anaenda kasi. Matokeo ni haya machungu ambayo yametukusanya hapa, na bila hilo pengine tusingekuwepo hapa leo. Tuombe pia nchi yetu, kwa kuwa iko katika nchi zinazoendelea, uchumi wa kati. Wenzetu pia siku hizi wameweka kamera sio za kushika mkononi, kwenye miji zinarekodi matukio siku nzima, usiku na mchana. Laiti tungekuwa Tumeweka teknolojia hiyo, tungerudi kwenye kamera na kuona ni gari gani liligonga na lilikuwa na kasi gani. Kwa kuwa nchi yetu ina matukio mengi ya ajali, askari wanajitahidi kuwepo barabarani mchana na baadhi ya vituo usiku, na bado ajali zinaendelea. Kiwepo kipaumbele cha ufuatiliaji wa matukio ya barabarani usiku na mchana, kwani tumeona faini peke yake haitoshi, faini peke yake haitoshi, na bado tunawapoteza watu wetu kwa ajali. Hatukatai siku moja atarudi kwa Mungu, lakini isiwe kwa kuharakisha ratiba yake Mungu. Siku ikifika tunapokea kifo kwa imani, lakini hiki kilikuwa kifo kinachoweza kuepukika. Ndugu zangu, ndugu yetu padri amelala hapa, ametukusanya. Ni nafasi kwetu kutafakari hasa maisha yetu, tuyafanyie kazi yanayotuhusu, tujifunze kwake alivyofanikiwa. Amemaliza mwendo wake vizuri. Alikuwa na mipango yake, lakini mipango ya Mungu ni mikubwa zaidi, na binadamu na mambo yake yameingilia kati. Tushukuru pia kwa hayo tuliyoweza kuyafaidi kwa maisha yake, nasi tujiweke tayari daima. Tumsifu Yesu Kristo.
Mwendo ameumaliza. Vizuri. Mavumbi wewe, mwanadamu, mavumbi wewe, mavumbi. Kumbuka wewe, wewe umavumbi. Wewe umavumbi.
Wanaofuata hapa ni wawakilishi kutoka familia, baba, mama. Asanteni sana, asanteni sana wanafamilia. Baada ya wanafamilia kukamilisha, aje mwenyekiti halmashauri ya walei jimbo.
Imani kwenye maadhimisho haya. Haya yote tunampa shukrani Mungu mwenyewe ndiye anayetuwezesha kwa neema zake. Kilichobaki tuendelee kumwombea, tumwombee kwa sababu sisi tunaamini makosa yanayobaki kwenye roho ya mtu baada ya kifo chake yanaweza kusamehewa kwa sala na maombi ya watu. Kwa hiyo tusiache kusali kwa ajili ya marehemu wetu. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani.